Ebana, big time sana kwako wewe ambaye unaendelea kuitazama. Hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage, Survivor to the City. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea ma interview shazi, lakini before sijakwambia anything ni nani tuko naye leo, Ebana, kuna kitu kimoja ambacho unaweza kukifanya, it's for free. Kila siku nawaambia ni bure kubonyeza hii subscribe button hapa pembeni yako, umeona, ili uweze kutizama interview ambayo inafuata na interview nyingine. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage. Leo niko na nani? Leo niko na wenye Arusha yao, Chali mtoto wa bibi, Niggas Bomb, Niggas Matatizo, mshindi wa tuzo, umeona bana, ya Kill Music Award back in the days, lakini vile vile ana historia kubwa sana kwenye mitaa ya A-Town ya Arusha, Tanzania. Namzungumzia nani? Namzungumzia Niggas Matatizo. Niggas yuko ndani ya nyumba, ni aje?
Oi oi oi, mori sana bana, ikatai
Kama kaa mzuka mwingi by the way.
ya unaambua ni sedere bidenge bidenge sedere bia ezabe kama kalambwanda mzigo mkubwa kama kafanyaje kama kaushusha punda uso ile ile moko be mchomoko tatu mchongoko nne kokoriko tano mpauko sita baingoko saba mteremko nane mkunjiko tisa mbinuko alafu 10 Chali mtoto wa bibi na Homeland Media ni mfuniko.
Yeah. Ha, kizazi sana. Bonge moja la intro by the way, tutakuwa tuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza leo na Nigga. E bana, shout out pia kwa Shafima Picha Picha ambaye anasimama nyuma ya kamera, lakini vile vile mkubwa wa kazi Busy on the Mission anasimamia huu mchongo unaweza kukufikia wewe. Tuko na Nigga C, Nigga C brand new joint, ngoma mpya na mzungu. Noma sana. Tuanzie kwanza hapo kwenye ngoma mpya ya Nigga C na mzungu. Kumekuwa kuna revolution, kumekuwa kuna maendeleo mengi sana kwenye game ya Nigga C. Tuanzie kwenye ngoma yako mpya.
Bana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ngoma ambayo imenipigisha hatua, ni ngoma ambayo nimepata marafiki wengi wapya, ni ngoma ambayo imenipa connection kubwa nyingi, na ni ngoma ambayo pia imefanya wale ambao walikuwa waniamini wakaniamini, ikiwa maanisha kwamba washaanza kufanya collab na watu wa kawaida tu, watu wa Arusha tu, watu wa Tanzania tu, lakini this time nimefanya collab na Manzi wa Kitasha.
Yeah. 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 Yeah.
Na sio kwa sababu tu ni Manzi wa Kitasha nimefanya tu nioshe na mzungu, hapana. Ni Manzi ambaye pia anajua kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni vibe la kutosha.
Mliweza kukutana vipi mpaka ku make sure kuwa mnatengeneza ile ngoma?
Bana, yule Manzi mimi nimemkuta Noisemaker studio, alikuwa na rekodi na Rick One, Rick Vato.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika moja na mbili kusikiza ngoma yao pale, pia mimi kuna ngoma nimefanya na Ricky.
Yeah.
Kwa hiyo ikaplayiwa pale ngoma pale, aliposikia akashangaa, "Eh, mbona una mwili mdogo lakini hiyo punch nilotoa nini?" Kwa hiyo tukajikuta tu tunafurahi, sometimes tukaombana picha, tupige picha, maselfie ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Mimi nikachukua kama utani tu, nikamwambia sasa vipi, tunaweza tukafanya kazi, ukanifanyia hata chorus au ukaingiza verse. Akaniambia fresh tutafanya. Kwa hata mimi nilivyoondoka nilimwacha studio Noisemaker. Sikutegemea kama atakuwa ameweka kichwani, lakini kumbe alienda akanifuatilia, akagundua kwamba mimi nimepitia katika mazingira gani, mziki wangu ukoje, CV yangu ni ipi.
Yeah.
Akani DM Instagram, hey vipi ile beat iko wapi tufanye kazi. Nikaona wow, kumbe amenielewa. Kwa hiyo mimi nikaja zangu studio kweli nikafanya beat na Lick Touches pale.
Yeah.
Baada ya kufanya beat ile nikafanya chorus, kwa hiyo nikamtumia beat chorus.
Yeah.
Nilifanya beat chorus, baada ya siku mbili tatu yeye akarekodi verse yake kwenye subwoofer kawaida, akanitumia hiyo vipi, nikamwambia hiyo poa.
Yeah.
Akaja studio, bahati nzuri siku hiyo, bahati mbaya Bobu alikuwa yupo studio, lakini bahati nzuri DX alikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo DX akasimamia mchongo, akaturekodi ile vocal. Baada ya vocal mzungu kumpelekea kila mtu, akapenda ile nyimbo. Mimi nilikuwa nataka nifanye video siku nyingine nijipange nini, lakini akajikuta yeye mwenyewe tu amezama. Kwa bana, si ngoma kali na mimi nitasupport. Kwa hiyo DX pia akasimama katika mchongo wa katika ile Hood Films zile, akatufanyia video yetu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo video ikawa ni kali, tumekaa kidogo, mama tena akakubali bana, tunzetu da tukaisambaze. Kwa hiyo nikaondoka Arusha nikaenda da nikaisambaza ngoma, na kama hivi nimerudi tena Chuga.
Noma sana, nimependa. By the way, umezungumzia vitu vingi sana. Tuanzie kwenye CV pale ambapo unasema Mlami akaenda akaangalia CV yako alafu kama akawa ameelewa kitu ambacho umekifanya.
Yeah. Yeah.
Ukiambiwa vitu vitatu ambavyo uviongezee, yani vitu vitatu muhimu ambavyo huwa unaviweka kwenye CV yako, ni kitu kipi na kipi na kipi?
Asi ni vingi.
Kwenye kumtambulisha mtu ambaye bado hajamuelewa Nigga.
Kwa upande wangu pia CV yangu mimi ni mtu charming.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho hata Pina Yung ambaye ndio nimefanya ile ngoma kilichomfanya akashawishika kufuatilia mziki wangu ukoje na CV yangu ni kwamba alinikuta mimi ni charming, Tumepokeana vizuri, sikujali ni mzungu, kila mtu alikuwa anakuja Noisemaker pale, alikuta mimi naongea naye fresh.
Yeah.
Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kwanza kwangu ni kama CV, kwa sababu kinanifanya napendwa na watu wengi, napewa nafasi kubwa na watu wengi.
Yeah.
Umeshaona?
Yeah.
Kingine labda ni kwa sababu pia mimi nimeanza mziki sio dogo. Nimeanza mziki nikiwa mtoto.
Okay. Yeah.
Mtoto, yani nimeanza mziki sio kama madogo, mtoto. Hiyo ni CV yangu kubwa sana.
Okay.
Na ambacho pia nakifurahia katika CV yangu, ukiachana na kuchukua tuzo kama Jambo Squad, tukijiongelea mimi, mimi ni mshindi wa nilikuwa mshindi katika mashindano ya wasanii wote wa Arusha, nikiongelea wakubwa kwa wadogo, 2004 nikiwa darasa la 6.
Yeah. Okay. Yeah.
Nilishinda mashindano pale Via Via.
Yeah.
Nakumbuka ndio kipindi nilipoaga 40,000 badala ya 400,000. Yaani sifuri kakatwa huku mwisho nikapewa 40,000. Kwa hiyo kwa upande wangu ni CV, kwa sababu hata Jambo Squad pia walishiriki.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimetoka shule nimechelewa, kwa hiyo kakuta Jambo Squad washaimba hadi nikalia kwa sababu nimetoka shule nimechelewa. Mimi nilikuwa ni kiongozi shule. Kwa hiyo shule nilikuwa utoke shule mpaka uhakikishe usafi umefanyika, wanafunzi wameondoka.
Okay.
Kwa hiyo nimefika pale Via Via nikakuta jamaa washaimba, mimi nikalia, lakini babu akaniambia, sikia, kuna jina niliandika jina langu, sasa jifanye ndo wewe. Kwa hiyo mimi nikaingia kwa jina kama mimi ndo bam, lakini ikafikia mahali watu 30 tuliingia Jambo Squad pia walipita katika tano bora, Jambo hawakupita.
Alright.
Mimi nikapita pale na watu wengine kama kina Semio, DJ Semio kama unamkumbuka.
Yeah.
Mungu si Asumani, mimi ndo nikawa mshindi wa kwanza, nikaimisha sijafikia pale, nikachukua ushindi. Kwa hiyo ni CV yangu kubwa ambayo pia ni najivunia.
Sawa sawa. Ni Gana muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava, kama jinsi ambavyo umeelezea kwa wewe ulianza tangu ukiwa mtoto mpaka sasa hivi umekuwa ukifanya, lakini kwenye kumbukumbu zangu na kwenye research tulikuwa tunajaribu kuangalia labda ni Gaa ameshawahi kuwa na album ambayo ametengeneza ya kwake au ya Jambo Squad, ameshawahi kuwa na mixtape ama EP kitu kama hicho, tukakuta hakuna. Vipi kuhusiana na hiyo?
Da, unajua kwanza sisi hapa kabla mimi sijakutana hata na kundi, mimi nilishafanya mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilivuma kwenye mashow.
Okay.
Mimi nilikuwa navuma kwenye show kabla ya redio, kwa sababu hata nakumbuka mara yangu ya kwanza kurekodi Grandmaster Records pale ni kwa sababu mimi nilikuwa nimezaliwa mazingira ya chini na sina hata hela ya kurekodi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inanipasa niende studio nikafagie studio kila baada ya wiki.
Alright.
Mavumbi pale, na kuhoa nini.
Alright.
Kwa hiyo mpaka nakuja kupewa nafasi ya kurekodi ni tayari niko darasa la 6 nafikiri, kwa sababu mimi mpaka nachukua huo ushindi nilikuwa bado sijawahi kurekodi.
Na mtu wa kwanza kukuamini kukupa nafasi ya kurekodi,
Na John B.
shout out sana kwake John B. By the way, exclusive pia interview na John B itakuwa inafuata nafikiri wiki.
Ya, kwa hiyo nilivuma kwenye mashow, na wakati tumeanza kufanya ngoma zikawa zinavuma kwenye redio, basi soko la album lilikufa. Kwamba ilikuwa zamani kuna muhindi unaenda kumuuzia album muhindi, anakuambia subiri mpaka siku fulani chukua hela, baadaye anatoa kopi zake anaziuza.
Okay. Yeah.
Wewe ukija anakuambia hamna hela. Ukimwambia kwa nini hamna hela, akwambia kopi zako hizo hapo. Kwa hiyo wasanii wakubwa ambao tulikuwa sisi tunawafuata mifano yao, wao waliacha kuuza album, mixtape.
Yeah.
Mixtape yenyewe zimerudi sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa kilichokuwa kinaingiza pesa kwa wasanii sasa wa Tanzania nikiongelea ilikuwa ni show.
Yeah.
Ulikuwa ukifanya ngoma yako moja ikavuma, basi unapata show. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nishafanya wa kusindikiza way back ikavuma, nishafanya Disco Malapa way back, nilikuwa napata show.
Yeah. Disco Malapa. Kuna ngoma moja pia ilikuwa umechanika sana mle ndani. Naipenda ngoma yako moja, ulikuwa una rap sana by the way.
Yeah.
Yeah, ilikuwa inaitwaje?
Yeah, ile nikiwa mdogo Shegeda au maana Shegeda ni hiyo nilifanya nikiwa darasa la 7.
Sikumbuki. Mistari yake ilikuwa inasema?
Ile Shegeda, Shegeda, Shegeda no.
Hapana, nafikiri ni mbele sasa.
Hii ya juzi kati hapa labda.
Tofauti sana na story kitu kama
Wa kusindikiza tofauti sana na story.
tofauti sana na story. Yeah.
Ya, tofauti sana na story. Ya, hiyo ni ngoma ambayo Jinako pia alifanya chorus na bonge la na namshukuru pia, namshukuru DX.
Yeah. Bonge moja ya ngoma yani. I love. By the way, pia hukuifanyia promotion hiyo ngoma.
Of course kwa sababu unajua
Hivi ni ili leak haikufanyiwa promotion au ilikuwaje ile ngoma?
ya ile ngoma bana, ile beat ni beat mimi nilitengenezewa kufanya remix ya Wakusindikiza.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo baada ya kutengenezewa kufanya remix ya Wakusindikiza, nilivyofika studio nikaachana ile mistari ya ile nyimbo ambayo mimi nilikuwa nafanya mazoezi na Mwiro Rageto kipindi hiyo.
Yeah.
John B akaipenda akasema, da, kwa nini usifanye remix bana? Ulikuwa ufanye hii, lakini nikamwambia basi poa. Kwenye kufanya hii natamani nipate chorus ya mtu superstar. Kwa nakumbuka kipindi hiyo walikuwa wanafanya freestyle ambayo alishinda Tasha akaenda da.
Yeah. Yeah.
DX toka Noisemaker alikuwa na yeye ni jaji. Kwa Kwa hiyo mimi nilimfuata DX kipindi hata Noisemaker sijawahi kurekodi. Ila kama tu brother unajua ana support machali, nikamuona nikamuomba nikamwambia bro, nimekuona hapa na naomba nisaidie ama jina kwanza nifanyia chorus.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sisi tulirekodi, maana mimi nilishaifanya, ilikuwa ni ngoma yangu.
Yeah. Yeah.
Baadaye ndo nikaona okay, basi Odino yeye aingize, Odino akaingiza mistari, akaingiza na Bayo wa Mwanza. Lakini John B akamtumia DX kwa email. Kwa hiyo Jinako alifanya chorus ikiwa Noisemaker, akiwa Noisemaker.
Okay.
Kwa hiyo ni production za watu wawili tofauti. Umeshaona kitu? Kwa hiyo yani ni story fulani tamu kwa upande wangu, kwa sababu hata ukiangalia pia way back nilifanya na Arendu Grandmaster, pia nilikuwa nataraji.
Noma sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma haikuvuma kihivyo kwa sababu John B alitaraji kwamba kwa sababu Jinako yupo itavuma. Lakini nilikuwa nishafanya Disco Malapa, ambayo Disco Malapa ngoma kubwa sana ambayo mimi Saddam kama unamjua Instagram tu Mwalmando ambaye sasa hivi hata Bongo Star Search ndo anatangaza.
Yeah. Yeah, okay. Ngoma kubwa sana. Yeah.
Saddam alikuwa ni mwanangu, aliniambia mwanangu hii ngoma umeweka ndani, ile ngoma ninakupa show. Kwa hiyo Disco Malapa yenyewe ndio ilivuja. Ila tofauti sana na story tuliitoa.
Okay.
Disco Malapa ilivyovuja ikaja ikaifunika ile. Kwa Disco Malapa kwa kama mtaa washangaa hiyo wapi hiyo, ikabidi nifanyie video na namshukuru Mwenyezi Mungu siku nafanya video Juma Nature alikuwa yuko studio.
Sawa. Yeah.
Juma Nature alikuwa yuko studio, kwa hiyo mimi nikaenda nikamuomba chali yake na Stopper Rhymes, anaitwa nani yule chali, anaitwa Mturutumbi. Ndo Mturutumbi akaenda akaniombea kwa Nature, bana sie dogo huyu wana chorus yao, ndo walipopiga chorus ya nimeweka bundi kote. Alipopiga ile chorus akasema mbona hii idea kali, una ngoma gani nyingine? Kama mimi na ngoma yangu toa Disco Malapa naifanyia video. Kwa hiyo Juma Nature akanisupport.
Yeah.
Kwa maana kwenye video Juma Nature unaona tuko studio.
Sawa sawa, yeah.
Hatuko kwenye ile Malapa tuliofanya.
Okay.
Tuko studio. Kwa hiyo Disco Malapa ikaja ikaificha ile ngoma. Kwa hiyo haikusikika kihivyo, sababu pia pale ndo ambapo tukabadilisha muziki. Nikawa tena mimi siimbi muziki wa kurap sana.
Yeah.
Na najivunia kwamba Arusha mimi nimebadilisha. Zamani walikuwa watu waimbi style hizo.
Okay.
Ndo mpaka DX kaniita sasa kuna beat hapa njoo tukapiga mmongo. Lakini game lilibadilikia kwenye Disco Malapa, Disco Malapa ikaanza kunipa show. Kwa hiyo hata ile kurap nayo nikaona sikuikazia tena kiivo.
Okay.
Yeah.
That's good. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na maalbum na ma-EP na mavitu kaa hizo. Sasa hivi tunazungumza ni kwa game imebadilika. Tumeona wasanii wanaokuja wanashawishiwa wafanya kwanza EP ya ngoma zako kadhaa 6 5 ili watu wakusikilize na nini hivyo. Wako watu wanafanya album vipi? Wewe umeshafikiria kufanya album? By the way pia na moja kati ya member wa Jambo Squad pia ana album Ordinary.
Ya mimi kwa upande wangu mimi na nyimbo kwanza zaidi ya album.
Okay.
Lakini mimi album haiwezi kunilipa.
Yeah.
Ndio maana naweza ngeweka labda kipindi tuliweka mkito tukachukua hela pale, jamaa baadaye waje wakatutapeli. Sasa hivi mimi nyimbo zangu zote zinapatikana kupitia muziki zaidi.
Yeah. That's
Sio lazima fulani akifanya album na mimi nifanye.
okay.
Sio lazima mtu akifanya EP na mimi nifanye. Na mimi najivunia kitu kimoja.
Yeah.
Napenda kuwa mwanzilishi, sio ule mfata mkumbo.
Yeah.
Kwamba kwa sababu wasanii wengi sasa wanatoa sijui EP nyimbo 5 na mimi pia nifanye. No. Wacha wafanye, lakini mimi nakuja kitofauti kwa sababu kila kitu katika hii sanaa ni ubunifu na ujaji. Unakujaje ndio watu wanavyokupokea. Kwa hiyo kafanya ule EP, kafanya EP, kafanya EP, fulani kafanya album, na mimi nikafanya kana okay, no, mimi nataka nifanye kitu kutokana na upeo wangu na taswira ninayoiona watu watanipokea vipi.
Okay.
Yeah man.
That's good. E bana, tuko na Niggas Boom, tuko na Niggas Matatizo, tuko na Chali mtoto wa bibi kutokea Jambo Squad. Tunazungumza na Niggas C leo. Kuna vitu vingi tunajifunza, lakini vile vile vingine ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na maisha yake. Basi leo ndo sehemu pekee ambapo tunaweza kuclarify hii kitu. Niggas C, turudi sasa kwenye hii game ambavyo iko sasa hivi baada ya kuwa na historia nzuri hapo nyuma.
Yeah man. Yeah.
Kama ambavyo umezungumzia kuwa kuna watu walikuwa wanakupa support sana, kwa mfano connection ambazo ulikuwa unapewa, labda unaitwa, unatambulishwa kwa watu, hapa ni Niggas C, inabidi moja mbili.
Yeah.
Vipi kuhusiana na wasanii ambao wako kwenye game sasa hivi? Wewe ni mtu ambaye unawachukulia kama wanahitaji pia na wewe uwape connection kama jinsi ambavyo ulikuwa unapewa connection. Vipi kuhusiana na hiyo, na je, umekuwa ukifanya hivyo?
Yeah, of course, kwa sababu mimi na uhakika mimi naweza kusema mimi nilikuwa ni mdogo lakini nilikuwa ni msanii wa kwanza kutoa support.
Masterpiece.
Ya mimi nimeanzisha watoto wa bibi, familia, na uhakika tulikuwa wengi, lakini wengi wao waliokuwa watoto wa bibi mimi ndo niliwaingiza.
Yeah.
Yaani ndo naambia sasa utaingia Lady Fire, nilimuingiza watoto wa bibi. Mshaona? Kwa sababu mama yake ameshaniombaga kitambo, kwa mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sina uwezo kumsaidia. Dogo Janja mimi ndo nimemuingiza watoto wa bibi, hata ngoma yake ya kwanza ni mimi niliandika.